Metacha Mnata kuonyesha tabia ambaye ndivyo sivyo, naweza kusema hivyo eh?
Naam.
Kitu ambacho sio sahihi, maana hatuwezi kusema ni kitu sahihi, japokuwa alikuwa na hasira, lakini hakikuwa kitu sahihi kwa wakati sahihi. Sasa hiyo imepelekea kwa siku ya leo Shua amejitokeza na kuomba radhi na ameandika kama ifuatavyo: kwa niaba ya familia yangu, management yangu na mimi mwenyewe, napenda kuchukua fursa hii kuomba msamaha kwa viongozi wa klabu ya Yanga, wachezaji wenzangu, benchi la ufundi, mashabiki na klabu ya Yanga, mamlaka za soka nchini na wadau wote wa soka ambao wamekwazika kwa kitendo nilichokifanya jana.
Hadharani. Naam. Ndio.
Nakiri hakikuwa kitendo cha kiungwana, hivyo najutia makosa niliyoyafanya. Mimi kama mchezaji wa Yanga na timu ya taifa napaswa kuwa mfano mzuri siku zote mbele za watoto na wanaotamani kuwa kama mimi na watu ambao aidha walikuwepo uwanjani au waliona mechi kupitia televisheni majumbani kwao. Natambua mchango na umuhimu wa mashabiki kwangu binafsi na kwa klabu, hivyo kitendo kile hakikupaswa kutokea. Natanguliza shukrani. Metacha Mnata akiwa ameandika katika ukurasa wake kama ambavyo nilikuambia kitendo hicho ambacho kilitokea kwa siku ya jana. Sasa hiyo ikatupelekea kufanya mengineyo.
Na mengineyo tunajikumbusha wakati kocha mkuu Nasreddine Nabi, kocha mkuu wa kikosi hicho cha Yanga, akizungumza na waandishi wa habari baada ya dakika 90, swali ambalo pia ameulizwa na waandishi wa habari kuhusiana na yaliyotokea uwanjani kwa golikipa wake Metacha Mnata. Zaidi mwenyewe anafunguka mengi.
Est-ce que si vous, dans votre quartier, vous rentrez à la maison et vos voisins, ils vous aiment pas, ils vous critiquent, vous allez baisser la tête? C'est une réaction humaine. Parce que nous, les humains, Allah subhanahu wa ta'ala nous a créés avec nos défauts et on est parfois faible. C'est vrai, il a fait une faute. La faute gardien du but, elle se paye cash. Lui-même, il est triste pour lui-même. On doit être solidaire. Son public, il doit l'encourager. Il ne doit pas le faire descendre encore. Parce que tous les joueurs peuvent faire des erreurs. Mais les gardiens du but, ça paye cash. Mais comme il a été insulté comme ça, c'est pas bien. Ce n'est pas bien parce que tout le monde peut faire des erreurs. Mais quand il a réagi comme ça, ça ne veut pas dire qu'il est mal éduqué. Ça veut dire qu'il était vraiment déçu parce qu'on t'insulte de gauche à droite et c'est très dur pour lui. Il n'a rien dit, il n'a rien dit de mal, mais c'est une réaction humaine qu'il a fait.
Anasema wachezaji wake sio wakosa adabu, na anasema kama ingelikuwa ni wewe umekwenda kwenye mtaa wako alafu majirani zako wakushauti wakuambia vibaya, nadhani hutokwenda, unaangalia chini. Reaction ya kawaida, si ni binadamu. Anasema goalkeeper ni mtu ambaye akifanya kosa huwa linaonekana pale pale. Kosa kweli kafanya kosa, lakini haiwezekani, yani kilichomfanya akasirike ni ile mashabiki, alafu mashabiki wa Yanga ndio bado wanamshambulia pale ya kumotivate, kwa sababu kila mchezaji huwa anaharibu, na kama mchezaji anaharibu, shabiki sio kuonyesha pale pale kama mchezaji kaharibu. Lazima tubaki wa moja, tubaki na solidarity moja. Sasa haiwezekani mtu akifanya kosa pale pale wamshouting, na yeye kama binadamu ile ni reaction, hajatokana mtu, hajasema kibaya, isipokuwa ni reaction ameonyesha kama binadamu pia.
Haya ni maneno hayo ya kocha akiwa ametafsiriwa na Saido Ntibazonkiza akimtetea ama kumkingia kifua mchezaji wake kwa kile ambacho kimetokea kwa siku ya jana. Sasa tuanze na wachambuzi wetu hapa studio, tusikie maoni yao, japokuwa kuna Anwar alikuwa hapa asubuhi, lakini tutasikia pia kutoka kwa Nasir Khalfan pia kwa upande wake.
Karibu Nasri.
Nafikiri anachokifanya kocha ni kumprotect mchezaji wake. Anajua hizi ni nyakati muhimu ambapo wanamhitaji kila mchezaji ambaye ni muhimu pia kwenye squad yake ili kuweza kumaliza ligi vizuri. Nafikiri alichokifanya METACHA Mnata ilikuwa si busara, lakini walichokifanya vile vile mashabiki si busara.
Ndio.
Lakini kama timu huwezi kutoka labda mstari wa mbele alafu ukaanza kumwadhibu kila mshabiki. Kuna makosa ambayo mashabiki wanaweza wakayafanya alafu wakaadhibiwa, na mara nyingi huwa wanaadhibiwa kwa kuto kuhudhuria uwanjani, lakini sifikiri kama hicho kinaweza kufanyika. Na ukiangalia hata ukiachana na hili tukio, matukio mengi yamekuwa yanafanyika ya washangiliaji ama wapenzi wa timu mbalimbali.
Ndio.
Achana na Simba na Yanga, mara nyingi huwa wanawashutumu wachezaji ama huwa wanawadhihaki vile ambapo timu inakuwa haipati matokeo mazuri ama wachezaji wenyewe wanapofanya vibaya. Kuna matukio nadhani kama mawili hivi yametokea, si siku nyingi sana, yaliwahi kuwakabili mtu kama yule Tuanzebe wa Man United ama nani yule Anthony Martial wa Man United pia.
Ndio. Ndio.
Tuanzebe aliwahi kusemekana kwamba alifungisha na alifungisha kweli kwenye mechi ya United dhidi ya Everton. Baada ya pale mashabiki wa United wakaanza kumbagua Tuanzebe, lakini hukuona reaction ya Tuanzebe kwamba anajibizana na mashabiki. Kwa hiyo kwangu mimi the professionalism, mchezaji hutakiwi kuanza kubishana na mashabiki.
Ndio.
Mashabiki siku zote wapo pale, wakisema kila siku wakudhihaki wewe, sidhani kama unaweza kucheza mpira. Nafasi pekee ya mchezaji kuweza kubishana na mashabiki ni uwanjani. Leo akikuzomea, mechi inayokuja perform vizuri, hao wao wataanza kukushabikia, lakini kila siku kusema uanze kubishana nao, sidhani kama unaweza kucheza vizuri.
Ndio.
Kwa hiyo haikuwa sahihi kwa mashabiki, lakini haikuwa sahihi vile vile kwa Metacha mwenyewe, lakini najua nini ambacho amekifanya kocha wa Yanga.
Mwisho wa siku lakini tunaweka ule ubinadamu kwanza, kwa sababu wanasema kitu ambacho hupendi kufanyiwa basi usimfanyie na mtu mwingine. Yes, mpira unaumiza, una matokeo ambayo yanaumiza sometimes, lakini uzuri ni kwamba Yanga tayari walikuwa na point 3. Kulikuwa kuna umuhimu wote kwa wakati ule mashabiki kufanya walichokifanya kwa Metacha na ikapelekea wakamprovoke akafanya alichokifanya na yeye kama kuwakosea.
Huwezi kuwapangia mashabiki kwa sababu mashabiki wana role mbili, wana majukumu mawili tu katika maisha yetu ya mpira. Wakiwa uwanjani kazi yao ni kuzomea na kushangilia. Kwa hiyo ukifanya vizuri utashangiliwa, ukifanya vibaya utazomewa.
Lakini hapo hapo pia busara pia inahitajika kwao.
Kubwa.
Yes, na wana mstari pia ambao hawatakiwi wavuke.
Hiyo ni emotion ambayo huwezi kumcontrol mtu.
Ndio.
Sawa?
Yeah.
Kama mashabiki ambavyo wamekiona alichokifanya Metacha si kizuri, wakareact naye Metacha akareact.
Ndio.
Lakini sasa wanakwambia ukikutana na chizi anakukia unaoga mtoni, akaja chizi akakuibia nguo zako, ukianza kumkimbiza inakuwaje?
Ndio. Ndio.
Aibu kwako.
Utaonekana wewe chizi. Umeona? Kwa hiyo Metacha alichotaka kukifanya ni kureact kwa kufanya vizuri zaidi uwanjani. Hicho ndio kitu muhimu ambacho takiwa kureact. Vile walichokifanya imemharibia yeye. Mashabiki wale hatumjui hata mmoja mpaka sasa hivi. Wao wamekaa kwenye mitandao wanaponda, aondoke, afanye nini, afanye nini.
Tena hao ambao walikuwa wakimtukana, wengine wakimrushia makopo, ndio hao wamemgeuka.
Na tukumbuke hao hao ndio walimchangia hela Metacha mpaka akashindwa kuzibeba baada ya kuibeba Yanga isipoteze dhidi ya Namungo. Kwa hiyo ndio maana nikwambia wana role mbili. Ukifanya vizuri watakushangilia. Ukifanya vibaya watakupopoa.
Lakini tusivuke mipaka ya matusi.
Sure.
Yaani zomea, lakini usivuke mipaka ya matusi. Unajua, nimefuatilia asilimia kubwa mashabiki wengi wa hizi klabu kubwa za Simba na Yanga wanapenda tu mchezaji awe anafanya vizuri tu kila siku, kila siku, kila siku.
Siku zote.
Na ndio maana watu wanalipa pesa kwenda kuangalia mpira, wanajitolea kununua jezi na vitu vingine.
Lakini naam, lakini
Hapo unaposema, lakini nikukumbushe msimu uliopita hakuna mchezaji ambaye alipopolewa kama Ikpe, lakini akareact.
ndio, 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 ndio,
Hakuna
Yipe alikuwa hajali. Yeye anafanya kazi zake anapita.
mchezaji ambaye alipopolewa kama Molinga, lakini unakumbuka Molinga alichokifanya, alipopolewa akarudi uwanjani akaweka, na mashabiki wakamsamehe kwa kushangilia goli lake, kama unakumbuka ile moment.
ndio, ndio, ndio.
Kwa hiyo kwa mchezaji, njia nzuri ya kureact vitu ambavyo washangiliaji au mashabiki wanakifanya ni kufanya vizuri uwanjani, kwa sababu makosa aliyofanya Metacha kila mtu ameona, sawa, ni makosa ya kimpira, lakini kuna vitu vingine mtu anaweza akaona ni kama kuna zaidi ya mpira.
Sasa ndio hivyo, hizo hisia mbaya, hisia mbaya.
Mimi ninachokifikiri Paul,